Mimi naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Magereza Ismaili Mlawa, ambaye ndio mkuu wa wilaya ya Kyela. Kipekee nichukue fursa hii kuwakaribisha taasisi ya Benjamin William Mkapa katika wilaya yetu ya Kyela. Katika wilaya ya Kyela tulifanya uzinduzi wa chanjo ya Uviko 19 kwenye tarehe 6 ya mwezi wa 8 2021, ambapo mimi niliongoza uzinduzi huo nikiwa na wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Hata hivyo tumekuwa tukifanya vizuri na kwa siku za hivi karibuni, kwa sababu kila siku nimekuwa nikipata taarifa ya chanjo kupitia kwa daktari wetu mfawidhi wa wilaya. Lakini kwa siku za hivi karibuni kuanzia tarehe 17 mwezi wa 12 2021 nilianza kuona wimbi sasa kubwa zaidi ya lile nililozoea kuona. Imeendelea kuongezeka ile wimbi kuanzia ile tarehe 17. Watu wanachanja kwa wingi zaidi. Lakini baadaye nikapata taarifa kwamba kuna taasisi ya Benjamin William Mkapa ipo ndani ya wilaya yetu ambayo na yenyewe inahamasisha uchanjaji. Kwa kweli nichukue fursa hii kuishukuru tena taasisi ya Benjamin William Mkapa, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuonesha njia, kwa sababu yeye ndio amekuwa mtu wa kwanza, ni mwananchi wa kwanza kuchanja. Kwa hiyo kwa kuonesha njia, hatimaye sasa watu wengi zaidi wameona umuhimu wa kuchanja. Lakini pia tushukuru wizara yetu ya afya, tushukuru pia UNICEF ambao ndio wamewawezesha nyie watu wa Benjamin, taasisi ya Benjamin William Mkapa kuweza kututembelea sisi mpaka kutufikia sisi watu wa Kyela. Kwa kweli nawashukuru sana. Mwisho kabisa nichukue fursa hii kuwaomba tena na tena wananchi wangu wa wilaya ya Kyela kuendelea kujitokeza kwa wingi katika kuchanja chanjo ya ugonjwa wa Uviko 19. Lakini pia wadau mbalimbali waendelee kujitokeza kuzisaidia taasisi kama hizi za Benjamin William Mkapa ili waendelee kufanya kazi hii wanayoifanya ya kuhamasisha wananchi kujitokeza kuchanja.